Azam Media pia tumekuwa na mazungumzo na viwanja, wamiliki wa viwanja na vilabu. Nimeshazunguka na kufanya vikao na wenye vilabu wengi, namna ambavyo tunaweza tukaboresha vile viwanja ambavyo vinatumika vikawa na taa. Hivi tunavyozungumza sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na suppliers kama wanne, tunajaribu kuangalia quotation zao na very soon watu wataanza kuona baadhi ya viwanja vikianza kuwekewa miundombinu ya taa. Bahati mbaya tu kumekuwa na janga hili la corona. Kama isingekuwa corona, pengine saizi wakandarasi walikuwa wanakamilisha kazi, lakini katika kipindi hicho unajua, unasema ile import export ilikuwa imeshuka kidogo. Tunatarajia msimu huu tutakuwa na msimu bora zaidi. Wateja wetu wakae zaidi kwenye televisheni kwa sababu tutakuwa na mechi nyingi zaidi kuliko ambavyo imewahi kuonekana. Sidhani kama kuna nchi barani Afrika kusini mwa jangwa la Sahara inaweza ikafikia Tanzania ukiondoa Afrika Kusini kwa kiwango ambacho tunakwenda kufanya na malengo ambayo tumejiwekea. Imeshafika miaka 7 na mwaka huu msimu huu ambao tunaanza, dhamira yetu ni kuonyesha mechi zote kwa msimu huu. Jambo muhimu kwa wale ambao wamekuwa wakitudhamini pia sponsors, tunawakaribisha waje watudhamini kwenye televisheni kwa sababu kazi tunayofanya ni kubwa. Unazungumza unaenda kujenga sasa viwanja, kuweka taa, kuproduce mechi zote hizi ni gharama kubwa sana ambazo tuna incur. Duniani kote kunakuwa na watangazaji, watu wanaotangaza bidhaa zao, na mechi za mpira tunajua ndio ambazo zina eyeballs kubwa kuliko content yoyote. Waje tuzungumze, wawasiliane na idara yetu ya masoko kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao, lakini kwa sababu tunataka ubora kwenye uzalishaji wetu, hatutakuchukua matangazo mengi. Tunatamani matangazo yasizidi 4 kwa mchezo mmoja. Kwa hiyo nafasi ni chache. Mwaka jana tumeona wakati msimu wa ligi unaisha, kulikuwa na msururu, watu wanagombea kuweka matangazo yao, na hatutaki kuharibu ladha ya mchezo kwa wale ambao walikuwa wakijitangaza na wale ambao wanataka kujitangaza na sisi wawasiliane na idara ya masoko, wabuku nafasi zao mapema, kwa sababu nafasi zitakuwa ni matangazo 4 tu kwa mechi. Tumekuwa pia na kikao na wadhamini wenzetu na pamoja na federation, namna gani tunaweza tukaboresha viwanja vyetu, namna ambavyo tuna brand, kwa sababu branding za viwanjani nazo zimekuwa ni hazifanani na za wenzetu, na ile ni kitu muhimu sana katika production ambazo tulikuwa tunafanya. Tunaomba wamiliki wa viwanja na vilabu wahakikishe viwanja vinakuwa ni vya kijani, wavimwagilie, viwe na ile sehemu ya kuchezea iwe na ubora ili mpira uweze kuflow. Lakini tunafanya mazungumzo na TFF na wadhamini wenzetu namna ambavyo tutafanya branding yenye ubora zaidi, kwa sababu ili ile pitch ya uwanjani ambayo inachezwa, unapokuwa unaangalia La Liga, Bundesliga, English Premier League na ukiangalia mpira wa Tanzania, mtu asione mabadiliko makubwa. Sio mtu alikuwa anaangalia mechi ya Barcelona anacheza na Valencia, alafu ghafla akihamia Tanzania inachezwa ligi ya Tanzania, anaona kabisa yale mabadiliko ambayo yalikuwa huko nyuma. Tunajaribu kusogea ili kupunguza lile gap, na hiyo maana yake tunaupa value mpira wetu.